Kama tulivyosema tangu mwanzo wa mwaka, tangu siku ile ya kukesha kwa ajili ya mwaka mpya, na huu mwaka tukasema kwetu sisi ni mwaka wa kuangaziwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo mambo yako yamekwama, mwaka huu unaenda kuangaziwa, yanaenda kusimama tena. Mahali ambapo huwezi kufika, mwaka huu utapafika, maana ni mwaka wa kuangaziwa. Bwana asifiwe. Na wiki hii tayari nimeona mambo ambayo yana dalili ya sisi kuangaziwa. Kwa hivyo neno hili la kuangaziwa ni kwamba linaenda kukamilika kwa washirika, linaenda kukamilika hata kwa kanisa. Wiki hii, mwaka jana tulikuwa tumeapply maji na kukawa ni kana kwamba wale watu wa maji ni kana kwamba wanataka hongo, ni kana kwamba kuna vitu wanasumbua. Na siku nyingine nikamtuma huyu mzee na yeye pia hakupata majibu mazuri, ni kana kwamba kuna mkutano. Lakini Jumatano nikitoka nyumbani nikija kwa ibada jioni, kaona gari ndogo imepaki pale. Sikujua ni ya nani kwanza, lakini nilipoipita hivi, kumbe ni yule mkubwa wa maji wa hii Kisauni, na nikawa nimemtambua. Akamfuata akamuuliza, unaliona lile kanisa? Sema naliona lile. Sema basi tuliapply maji kitambo, lakini kana kwamba mambo yanaenda sivyo ndivyo, sijui nini. Akasema ni nani anashughulikia? Nikamwambia fulani na fulani, maana sina wajua majina, na fulani. Sema hiyo jambo halijanifikia, hebu asubuhi njoo kesho Thursday. Nilipofika hapo naambiwa, wewe mambo yako yameshughulikiwa kabisa, hayo mambo yameshughulikiwa, hata wiki ijayo utapigiwa simu, maana akaunti yenu itakuwa iko active, mweke pesa mletewe maji. Bwana asifiwe. Sasa tunaendelea kuangaziwa kwa sababu huu ni mwaka wa kuangaziwa, na chochote ambacho tunaenda kukifanya Mungu ataenda kukikamilisha.
Amen.
Hata ile injili ambayo tunataka kufanya ya kuleta watu kwa Mungu, ya kuleta watu kwa Yesu, Mungu anaenda kutuangazia, na huu mtaa utakuwa mtaa wa watu wanaomjua Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Najua mitaa mingine watu hawamjui Yesu, lakini huu mtaa tunaenda kugeuza, utakuwa watu wa kumjua Yesu. So huu ni mwaka wetu wa kuangaziwa, na kama uko hapa, tambua ya kwamba mwaka huu mambo yako yataangaza, njia zako zitaangaza, na chochote unachokifanya utaenda kuangaziwa. Nataka tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 2. Nitaanza mstari wa 2 mpaka mstari wa 7. Mwanzo mlango, Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa 2 mpaka mstari wa 7. Biblia inasema, Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nawe waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao wataogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana, msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa miguu, kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa miliki yake. Nunueni vyakula kwao kwa fedha, mpate kula, na maji nayo nunueni kwao kwa fedha, mpate kunywa, kwa kuwa Bwana Mungu wenu Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yako ya mikono yako. Amejua ulivyotembea katika jangwa kubwa hili miaka 40 hii. Alikuwa nawe Bwana Mungu wako, hukukosa kitu. Tuombe.
Ninakushukuru Baba Mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi, nalitukuza jina lako naliinua mchana wa leo. Nenda Baba ukatufunulie neno hili, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Tunasema kwamba ni mwaka wa kuangaziwa. Tunapotazama mistari hiyo ya maandiko, Biblia inasema ya kwamba hawa wana wa Israeli wakati wakiwa safarini kutoka Misri wakienda nchi ya ahadi, ilikuwa inaitwa Kanani. Wakienda Kanani walifika mahali, na hapo mahali kulikuwa na milima. Hapo mahali kulikuwa kunaitwa Seiri. Na hiyo Seiri ilikuwa imejaa milima, na maandiko yanasema pia mbali na milima kilikuwa ni jangwa. Na Biblia inasema hawa Wayahudi, hawa wana wa Israeli walizunguka mahali pale, walizunguka miaka 40 wanazunguka wakirudi hapo, na hawajui kwamba wanazunguka, hawajui kwamba hawaendi. Wamekaa hapo miaka 40 bila kutambua ya kwamba hawaendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanasema ule mwaka wa 40 Mungu akanena na Musa na akamwambia, mlivyozunguka milima hii vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Na akawapa masharti ya kwamba hata mkigeuka huo upande, kumbukeni ya kwamba hiyo nchi ya Seiri nimempa mtu, kwa hivyo si yenu. Geukeni upande wa kaskazini, muanze safari, mkaanze kuenda katika nchi yenu. Lakini hii Seiri mkiweko, mtasikia kiu, nunueni; mtasikia njaa, nunueni. Na wale watu wa Seiri watawaogopa, lakini msiwapige. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema nini? Ile miaka 3 ambayo imepita, labda ulikuwa mtu wa kuzunguka mahali pamoja. Kama ni biashara ulikuwa ukizunguka hapo hapo, chapati na maharagwe, chapati na maharagwe, chapati na maharagwe, chapati na maharagwe. Miaka 3 imepita, sasa tumeingia mwaka wetu wa 4. Biblia inasema geuka, usikae hapo, vyatosha. Labda umezunguka kwa magonjwa, siku zote ni magonjwa. Ukilala ukiamka wewe ni mgonjwa. Miaka yote imepita. Biblia inasema kuzunguka huko kumetosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda umezunguka kwa vita pale nyumbani, kila siku mapigana, kila siku ni vita. Biblia inasema vyatosha.
Amen.
Sasa ni wakati wa kuanza kuenda katika nchi ya ahadi. Sasa ni kuanza kuenda katika nchi ya kufanikiwa, nchi yenye maziwa, nchi yenye asali, nchi yenye vyakula, nchi yenye baraka. Sasa ni wakati wetu wa kuenda mbele, tusiendelee kuzunguka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni mwaka wetu wa kuangaziwa. Tunatazama ya kwamba wamama watangaziwa maisha yao, projekti zile ambazo zimekwama kwao zitaenda na kufunguka, biashara zile ambazo wanazo zitaenda na kufunguka, kazi zile wanafanya zitaenda na kufunguka. Tunatarajia wazee zile project ambazo walifanya zikakwama. Najua hata kuna wengine walianza kulipia ploti, wakaanza kulipia mashamba, lakini mpaka leo hawajamaliza. Hata inawezekana hapo mahali umepajenga hasa, lakini mwenyewe hujamalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema vinatosha. Mwaka huu ni mwaka wa kuangaziwa. Huyo mtu ambaye hujamlipa na unakaa, Biblia inasema ya kwamba unaenda kumlipa, maana milango inaenda kufunguka, maana njia zinaenda kufunguka, maana mawazo yanaenda kufunguka, maana maono yanaenda kufunguka, mapenzi ya Mungu yanaenda kufanyika. Hutazunguka mahali hapo. Yesu anasema vinatosha.
Yesu asifiwe. Mungu akiwa mbinguni akatambua shida wana wa Israeli waliokuwa nayo jangwani, na akatambua ya kwamba wamekaa hapo hawaendi mbele, japo kwa mawazo yao walikuwa wanafikiria wanaenda. Maana si kama mtu unatembea, si kwa mawazo yako unasema unaenda. Maana kama umeanza safari kwa vyovyote unasema ninaenda, lakini pia hao walisema wanaenda, lakini kwa muda wa miaka 40 wakajipata pale pale. So wanazunguka wakidhania wanaenda, wakipita mlima mmoja wanafikiria wameenda mbele, kumbe wanarudia ule mlima wa kwanza, wanarudi pale. Hayo ndio maisha ya watu sasa, ambayo Mungu ndiye anasema vimetosha. Sema vinatosha, sema vinatosha, sema vinatosha. Ninachukua hatua, ninaanza kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Mungu akawaambia, wakati mkianza kwenda mbele, tambueni ya kwamba nchi ile ambayo tayari mko nimempa mtu, msimdhulumu. So wakati Mungu akianza kukuinua, usichukue hatua ya kudhulumu mwingine ili uende. Nenda kwa sababu Mungu anakuongoza uende. Usidhulumu mtu kwa sababu ufanikiwe. Nenda mbele kwa sababu Mungu anataka ufanikiwe. Mungu akasema usidhulumu, kama ni chakula nunueni, wala msiwapige, lakini safari yenu iko kamili. Safari yenu mtaendelea mbele, hakuna mtu anawazuia, lakini msiwadhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wakati huu ambapo bado labda uko chini, unaishi na watu ambao labda nao wako chini, lakini wakati unapoinuliwa wale wako chini usiwadharau, wasaidie. Hiyo ndio Biblia inasema kule kununua na kula kwao na kutowapiga. Anasema bado mnaishi nao vizuri, maana hata hao mahali pale ambapo bado wanaendelea kukaa kwa maskini, bado wamepewa hapo, maana hawajajua njia, mnawaacha hapo, lakini mnawasaidia. Jamaa mmoja akainuliwa huko kwetu, akawa yuko poti, kaanza kununua magari, akafungua mabiashara, lakini alikuwa maskini. Akaendelea mbele. Wale watu ambao alikuwa akikaa nao akaanza kuwadhulumu mpaka ndugu zake. Wakija, ndugu yangu, si tupe na sisi kibarua, sema nendeni mkageme, maana baba alipanda minazi. Wakaenda, hawana chakula, wakitaka kuongeongea anaambia nyinyi, kwani hamuoni pesa? Si pesa iko. Sasa anawaambia hawaoni pesa, niende mwenye kazi. Mimi nilibarikiwa vipi? Sasa nyinyi hamuoni. Badala ya kuwasaidia, Biblia inasema msiwadhulumu, hata kama nyinyi mnatoka hapo Seiri, bado watu wa Seiri msiwadhulumu. Ananunua maleso kama bibi yake amezaa, anapunguzia akitupa, au watu waokote, maana yuko sawa sawa. Lakini kwa sababu alidhulumu wale, maana yeye ametolewa akienda Kanaani, lakini akadhulumu wale wa Seiri, alikufa hana kitu, alikufa hana hata kibanda cha kulala. So wale jirani zetu ambao tunaishi nao, sisi tunaenda kuangaziwa, pia tuwasaidie watembee pamoja na sisi, waje katika hii kanisa ili wakaangaziwe na sisi bila kuwadhulumu. Maana hao bado wako Seiri bwana, hawajui mambo ya Kanaani, wanajua wapi? Seiri. Na Mungu anasema kwa sababu hawa hawajui mambo ya Kanaani, waacheni hapo Seiri, lakini hata mkiwaacha hapo msiwadhulumu. Nataka niwaambie mchana wa leo ya kwamba mwaka huu jinsi tulivyotangaza katika kanisa hili, kila mmoja anaenda kutoka Seiri. Maana umezunguka Seiri miaka mingi, umezunguka mahali pamoja. Wewe unaweza Kudhania unaenda, maana unaweza kuwa ulikuwa kwa uchumi na ukatembea tembea ukidhani unaenda, lakini umefika mahali unajiona kana kwamba umepanda kidogo, unarudi pale pale, maana unazunguka. Si kuna watu wanaenda mpaka waone, mimi basi mwaka huu nimefanikiwa. Miaka kidogo anajiona yuko pale pale, maana anazunguka mahali pamoja. Ukianza kuinuka inuka kidogo, homa inakuja, unarudi pale pale, si ndio? Si magonjwa ndio yanaturudisha pale pale? Yaani watafuta watafuta kwa bidii, watafuta, unasema mwaka huu ninainuka, lakini kipindi kidogo ugonjwa unaingia unakurudisha pale pale. Biblia inasema ya kwamba vinatosha haya magonjwa yaliyokurudisha mahali pamoja hayatakuwa tena yako. Hizo shida zilizokurudisha mahali pamoja hazitakuwa tena zako. Mwaka huu unaenda kutoka seri, unaenda kufanikiwa, unaenda kuinuliwa na unaenda kuingia katika nchi ile ya ahadi. Mpigie Bwana makofi. Siku moja nikaenda Taita, tulikuwa tumeenda kwa maombi Taita hii ya sehemu ya Mwatate huko ndani huko kwenye Moi Forces, sijui kwenye Moi Forces huko kwenye shule inaitwa Moi huko nyuma ya Voi hapa pana njia, nyuma ya Voi tunaingia ndani ya Kasigau. Tulienda huko sehemu za Kasigau, tumeenda kuomba, tukapata mzee mmoja akaenda akatuonyesha nyumba, ameweka foundation iko hapa, yani kana kwamba imetoka mawe mawili tu juu. Akatuambia hii nyumba wakati nikianza kuijenga nilikuwa na pesa, lakini nilipoitoa haya mawe juu ndio niende, pesa zikaisha. Ina miaka 10 mpaka haya mawe yamegeuka rangi. Unajua kama mawe yananyeshewa na umeanza kujenga, si yanageuka rangi? Wale ambao wamejenga alafu wakakawia, si mawe yanageuka rangi? Mpaka yamegeuka rangi. Sasa sina njia, hata sijui kama, sijui nimerogwa, sijui nimefanywa nini, sijui nimefanywa nini. Hii nyumba haina njia ya kuisha. Na ilikuwa ni mwezi wa 3 wakati tukienda. Kamwambia hii yote haitafanyika tena. Ulivyozunguka huu mlima vyatosha. Tukaomba. Disemba akapiga simu, ile nyumba imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu nilienda naye huo wakati hapa labda. Hebu simama. Kama kuna mtu nilienda naye labda katika hiyo safari ya maombi, si asimame kama kuna mtu, ili nisiongee kitu ambacho hamkijui. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyumba ilichukua miaka mingapi? Zaidi ya 10. Mawe yamekuwa meusi. Huyu mama nilienda naye. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ninachowaambia ni kile ambacho kinaenda kufanyika. Hata wewe kama umeanza mjengo wako ukakwama, mwaka huu ni wa kuangaziwa, unaenda kuinuliwa. Kama kuna kitu umeanzisha hakiendelei, mwaka huu unaenda kuinuliwa. Utabaki mahali ambapo uko, mwaka huu unaenda kuangaziwa. Kama umekaa katika kazi mshahara haupandi, mwaka huu unaenda kupandishiwa. Kama biashara imekaa haiendelei, mwaka huu inaendelea mbele. Maana Biblia inasema mwaka huu ni mwaka wa kuangaziwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu mambo yake yatageuka, maana seheri tunatoka si kwetu. Tumezunguka hapo siku nyingi. Kapata mzee mmoja huko huko, alikuwa mguu wake umekuwa kilema, lakini hakuzaliwa hivyo. Na akituambia historia yake ya kuwa hicho kilema, anasema unaona ule mlima? Nasema tunauona huu mlima. Nilikuwa nimekaa hapa, basi kaona nyoka mrefu kutoka kule mpaka huku. Sasa nataka kutoka kidogo, akanipotea, na hapo nikapata ulema. Mwambie hayo ni madogo, ulizunguka siku nyingi, unaenda kutoka. So kuna mambo ambayo yamesababisha umekuwa stagnant katika maisha yako, huwezi kuenda mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatoka huko kwa maombi tukafungiwa mbuzi, maana kazi ilikuwa imekuwa kubwa. Bebeni hiyo mbuzi mkali, maana mambo yalikuwa yamekuwa makubwa. Tuliondoka na kama watu 14, tukitoka ile nyumba ya kwanza tunafika huko mbele, tuna zaidi ya kanisa, watu wametufuata na tunaomba. Ulikuwa ni usiku, sijui watu walisikiaje, sijui watu waliambiwa na nani, lakini miujiza tu ilikuwa inafanyika. Watu ambao hatuwajui wanakuja kwa sababu wanataka kumwona Mungu, maana wamezunguka wakazunguka wakazunguka, lakini wakati wa kuzunguka ukakoma. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kile kinyumba ambacho umekijenga si chako, si chako, bado unazunguka. Hata ukiona ya kwamba umejenga uko ndani ya nyumba si yako, bado uko katika mzunguko. Nataka nikutoe kwa huo mzunguko, uanze kuenda katika nchi ya ahadi, uanze kwenda kwa kufanikiwa, uanze kwenda kwa ufanisi, uanze kwenda kwa mambo mema, uanze kula maziwa na asali. Unajua Wakristo, Bishop siku moja akasema hivi, watu wengi akiweka rumu moja ama rumu mbili anasema amejenga, lakini kule uzunguni wakija hapa wakiona ile nyumba wanafikiria ni choo. Ukisema nyumba yangu ni ile, anaenda, lakini kwani huyu mzee wa kanisa analala chooni? Mzungu anaenda, maana kule kwao hakuna hivyo. Lakini sisi tunasema nimejenga kinyumba changu, nimekipiga palasta, ni rumu tatu, sitting room iko hapa na hapa ni kajiko. Yeye akiingia anafikiri ni chooni. Maana wazunguka. Hamjatembea hizo nyumba ambazo zinaitwa nyumba.
Basi kwa kweli.
Eh? Zile nyumba John ambazo zinaitwa nyumba ushawahi kuzitembea? Sasa mzungu anakuuliza, je, ni nataka kwenda kujisaidia, nikajisaidia wapi? Unamuonyesha bafu. Yeye mawazo yake anafikiria utamwambia ingia hii, ingia hapa. Kumbe wewe ni nyumba. Tunatoka hapo. Bwana asifiwe. Tunaenda katika njia nyingine, katika njia ya ufanisi. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu waliokuwa wakija kwetu wakati ni mdogo, babangu alikuwa mchungaji, so walikuwa wanakuja kwa injilisti na wanaeka hema, na hata ukimwambia tuende tukalale pale ndani ya nyumba hataki. Yaani anafikiria ile hema ni afadhali kuliko zile nyumba, maana wanafikiria ni vyoo. Sasa wataka kunipeleka chooni nikalale? Vinyumba vinyumba kule kwao hivi ni vyoo.
Tena sija udongo.
Nimegonga kinyumba changu mabati, kakipiga palasta, nikaweka ka TV kangu. Wewe bado uko mlima wa Seiri, toka katika huo mlima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo ambayo Wakristo hawajayaelewa. Wanafikiria Wakristo si watu wa kuendelea. Lakini nataka nikwambie, hata wengine wanasema, unajua wale wanafunzi walifuatana fuatana na Yesu hata walikuwa hawana kitu. Nani anasema walikuwa hawana kitu? Ni mwanafunzi yupi alilala katika hizi nyumba kama zetu? Maana ukiambiwa hata Petro anaona maono, alikuwa wapi?
Ghorofani.
Yeye mna mchezo. Hata alikuwa maskini, alikuwa sijui anavuta samaki, sijui nini. Alala ghorofani. Yesu anasema anataka mniandalie meza ya Bwana, nenda katika hiyo nyumba, lakini tafuteni chumba wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha anaenda kwa yule mwanamke, anapita pita pale, yule mwanamke mchana anapita pita, akaona huyu Elisha vipi huyu? Akasema pale juu namjengea nini? Chumba chake. Umejua kwamba bado tunalala chooni. Wanajeshi wanakuja kumtafuta Elisha, Shika kwa sababu anatoboa siri. Lakini wakifika, Gehazi anasimama anamwambia Elisha, baba, tumeisha. Na wanajeshi wamejaa pale nje, tumeisha. Akiwa wapi? Na mchezo ndio. Sasa sisi tuna nyumba ama tuna vyoo kweli? Ile bishop alikuwa anaongea kweli. Lakini nataka niwaambie ya kwamba hapo ulipo ulikuwa bado unazunguka, na mwaka huu si mwaka wa kuzunguka tena. Unaanza kwenda mbele, unaanza kufanikiwa, unaanza kuinuliwa, unaanza kufanikiwa. Maisha ya kuzunguka mahali pamoja hayako tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana ulianza Januari, fungu la 10 kwa mwezi ni 150, Februari 150, Machi 150, Mei 150, Disemba 150. Unazunguka. Mpango wa Mungu ni kukuinua. So mwaka huu kama utaanza na 150, maana ndizo umepata 1500, mwezi ujao utatoa 200, mwezi mwingine utatoa 500, mwezi mwingine utatoa 1000, mwezi mwingine utatoa 3, mwezi mwingine utatoa 10,000. Umefikisha laki bwana kwa mwezi. Utabaki hivyo. Utaanza kukanyaga wenzako ambao wako sehemu. Maana umefanikiwa. Maana Mungu anasema msiwakanyage. Maana mmefanikiwa, mmeinuliwa, mmefika mbali. Siwakanyage. Maana ulikuwa unajua kama ulikuwa unapata 3,000 kwa mwezi na sasa umefikisha 50,000 kwa mwezi. Unataka ukanyage yule ambaye yuko 3,000 bado. Anasema mwache hapo hapo. Huo si ndivyo Biblia imesema? Huyo huyo mwache hapo hapo, wewe nenda mwache hapo hapo. Lakini kama kuna kitu unataka kumfanyia, mfanyie cha haki. Afu uende. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yetu hayatabaki vile yalivyo mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kuangaziwa. Hata kama ulikuwa na maono, hata kama ni kwa ajili ya huduma, ulikuwa na maono, huu ndio mwaka ambao Mungu anaenda kukamilisha maono yako. Tabaki ukilalamika lalamika kila siku. Sasa umezaliwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ukafikisha miaka 20, wewe ni maskini. Katoka ukafika miaka 25, wewe ni maskini. Katoka miaka 30, wewe ni maskini. Miaka 35, wewe ni maskini. Miaka 40, wewe ni maskini. Mwambie Mungu vyatosha. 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 Maana maisha hayatakuwa hivyo tena. Bwana asifiwe. Tulipanga kujenga, tulipanga nyumba ya kwenda juu, na labda hatukufikia mbali sana, hatukufika mbali sana kwa sababu pesa zilikuwa hazijaja. Lakini sasa mnaenda kubarikiwa, mtakosa, si mtapeana tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unapoendelea kusoma hapo chini, Mungu akawaambia tena, mnapotoka katika hii mlima wa Seiri mfike Kanani, munikumbuke kwa njia ya nini?